Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani inawaka waka. Kaa huko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV, the 254 made in Kenya, Mkenya TV.
Welcome to Mkenya TV Show 254, where we educate, entertain, and the most important, we always learn, manze. Karibu tena to another episode this Wednesday morning with me, Hesbon Mkenya, manze. Acha niwapakulie ni nini imekuwa ikifanyika during the week and during the weekend mpaka leo Wednesday. Niwapakulie leo asubuhi nini imekuwa ikifanyika. So tukianza na story, tutakuwa naanza na story sad sana. Gospel singer Betty Bayo has passed away. She died while receiving treatment at Kenyatta Hospital, manze. Betty Bayo, kuna wasemebe hawawezi kuwa wanamjua, but Betty Bayo ni one of those gospel singer na ni alikuwa ex-wife wa Pastor Kanyari. So kuna time kuna Pastor Kanyari alikuwa, kuna story fulani ilitokeanga pale KTN ya Jicho Pevu na Muhammad Ali, yenyewe alikuja akafichua zile vitu zenye Pastor Kanyari alikuwa anafanya, akisema like anafanya miujiza. Yes. So hapo ndo alipart ways na Betty Bayo. So Betty Bayo is a gospel singer. Kuna mangoma kadhaa zenye alitoa sana zenye 11th hour, zingine mob. So Betty Bayo amekuwa kibattle na inaitwaje, leukemia ambayo I think it's like blood cancer. So amekuwa kibattle nayo manze. So until kufa kwake ndio tumekuja kurealize manze, huyu madhe ama huyu madam amekuwa na kibattle na cancer. So Betty Bayo amewacha watoto wawili, dem na boy. And then pia venye alikuwa ameachana na Pastor Kanyari, bado alikuwa ameolewa na jamaa fulani hivi. So hiyo ndio update ya leo na her soul rest in peace. Manze Betty Bayo ni mse pia mimi nimegrow nikimsikia sana when gospel was gospel. So hii ni kama gospel fraternity wamepoteza mse mkubwa sana na mse mwenye alikuwa na believe in God na mse alikuwa na believe in gospel. So hiyo ndio Betty Bayo na manze, na hii kifo yake najua imeshtua watu wengi. Watu wengi walikuwa wametarajia kitu kama hii inaweza happen manze. So hiyo ndio updates zenye zinaendelea saa hii. So tukiendelea mbele, kuna Sami Kioko. Sami Kioko ni comedian mwenye alikuwa amesupply, I don't know ni cloth ama nini, alikuwa amesupply na county ya Machakos, na county ya Machakos wamekataa kumlipa like 19 million, na Sami Kioko ako na sister yake ambaye ni mgonjwa, anafaa akuende OC aende nini. So Sami Kioko alikuwa pale kwa Obinna on Monday, which is walikuwa wanaongea. Sami Kioko alikuwa na bonga paka analia. So Mike Sonko promised to help Sami Kioko resolve 19 million payment issues with Machakos County. So nani Sonko amesema atamsaidia, ataongea na governor wa Machakos anaitwanga Wavinya Ndeti, I think if I'm not wrong. Wavinya Ndeti ndio governor Machakos. So umsa amekuanga akienda ule, hata kuna zile show zenye nimekuwa nikifanya nikicover huyu Sami Kioko, kuna time ameenda kalala hapo nje ya governor ambayo inaitwanga White House, huko hivyo Machakos County. So comedian Jemo Choke Chingli wins Comedian of the Year awards at Pulse Influencer Awards 2025. Pia aliwin na udem anaitangwa, kuna udem anaitwanga aje, Mjaka Mfine. Mjaka Mfine pia yeye aliwin hiyo nini. Pia Mjaka Mfine and Mokaya at the Pulse Awards ceremony pia waliwin award, na niliona pia Mjaka Mfine alipelekea wazazi wake akicelebrate sana, which is good manze. Hiyo ni kumaanisha udem pia alikuwa ameput on job sana yenye imemfanya akawin hiyo. Tukiendelea na award, Three Men Army wins Podcast Influencer of the Year Pulse Awards 2025. Pia Three Men Army wamechukua hiyo podcaster influencer of the year. I wish mimi ndo ningekuwa nachukua hiyo kitu, lakini one day hata mimi nitachukua, si ndio? Congratulations to Three Army, congratulations to Ochingli, congratulations to Mjakamfine pia manzi, hao ndio wamenini. So Diana D, wife to VJ Patelo, announced pregnancy. Diana D ni yule, kuna Diana B na kuna Diana D. Diana D ni wa Patelo, Diana B ni wa Bahati. So Patelo huyu ni alikuwa wife yake, nikumbuka kuna wedding walifanyanga, wedding noma sana yenye Patelo pia alikuwa hapo, so ameannounce ako pregnant. So Maureen Ngigi, ex of popular commentator, revealed she moved on as she publicly introducing new man and shares how they met. Manze, hao madem pia mnatupeleka hii syllabus mbio. Yaani washa meet, asha tuintroducia venye wali meet na this guy mwenye anasema ni nini. So wacha tusikie venye alikuwa anasema, alafu tuone huyo boy, maisha iendelee.
When I was in the other relationship, but at least I know him from a friend's point of view, from a friend's perspective. Like I've been there as a friend. It's not like he was my guy, or it's not like we had something when I was still in the relationship. I want to clear that out first. Yes, we never had it. I'm not here to say I never cheated, because najua mtasema, oh, nini nini. But yeah, I've never cheated, and he wasn't there. He wasn't, we weren't a thing in a relationship. It came to grow after the relationship. He came to me, he was there for me, he was giving me a shoulder to lean on. And yes, that's how we became a thing, maybe. It just, we didn't know we had a thing until someone asked me, "Do you want to be my girlfriend?" I was like, okay. Okay. I was like, okay, what hard can it be? Nini mbaya inaweza zaliwa hapo, like, and I was so excited. That's why I brought him on social media without knowing. I introduced him to social media without knowing like how you guys are viewing things, and you guys became so hard on me. You became so tough on me, and at a point I felt like, oh, he's always been a nice guy. And pole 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 pole, I started feeling like, okay, this can work. Najua mko tu hapo zile za sasa hiki kinasema. Something I want to tell you guys, not everybody who takes forever to heal, and not everybody, kuna mtu anaweza pata mtu immediately after ametoka kwa your relationship. Yes, you still gonna judge. We are human beings. But again, do not be in a position to be the judge, to be someone who judges every time, because hata wewe siku yako itafika. So yeah, you can take forever to get another person. Kuna mtu atakaa miezi 3 akuwe sawa, he can move on to the next person. Yani, life doesn't have to like, at you have to stay for 9 years or 10 years or 5 years for you ili ujulikane uko sawa, ujulikane umeheal. No, but for me, I felt like, okay, there's a bit of attraction, there's a bit of convection, or conversion, whatever, force between us, and I was like, oh, okay, oh, something can be born out of this. And yes, we started talking. From talking, okay, we've been talking, we've been friends, as I said. So now ni sasa ni kujuana, like now deep, deep, deep. Oh, most of his whatever I've known, like I've known him, I know like most of his tutabia, I know when he's angry, like I know this guy. It's not like I
To me sidhani sijasikia chenye huyu dem anasema hapo. Naona tu anajirudia a lot of things zenye amejirudia, and then huyu dem amekuwa akicheat tu kwa relationship. Hasi kusema like there's no, hakuna kitu ilifanyika before atoke kwa relationship yenye alikuwa, ambaye alikuwa wife ya commentator. So kuintroduce huyu msee ni msee amekuwa kwa life yake. Unaelewa? Huyu ni msee amekuwa kwa life yake, so ache kutuenjoy hapa akituambia like sijui is not a thing, sijui not a thing. Ndio mtu akakuja akaniuliza, I don't think kama ina add up. Na feel tu udem kuna venye anatubeba ufala na ashatubeba ufala, wacha tuone mwanaume mwenyewe sasa.
Hi. Woo. I hope.
Ndio inaenda hadi Nairobi Gossip.
Huyu jamaa anakaa tu msee wa huko cha kwetu. Anakaa tu msee wa huko msee wa huko cha kwetu, but congratulations, maisha isonge mbele hivyo. Ni hivyo manze, sijui nani ana receive aje. Pia niliona nani na dem, anaitwa aje? Commentator, which is sijui nini. So tukuja hapa Oburu Odinga. Oburu Odinga anasema those who want to leave ODM are free or just stop saying Sifuna or Babu Owino are bad. Kuna watu wanasema sijui Babu Owino ni mbaya, sijui Sifuna ni mbaya. Hiyo si fiti manze, hiyo si poa. So tuendelee mbele, si ndio? Wenye wanataka kutoka ODM nyinyi mtokeni tu, mwache kusema kina Sifuna mbaya. So Oga Obinna helps raise 221,000 for Sami Kioko, ailing sister after payment delays by the Machakos County. So Oga Obinna helps raise 221,000 for Sami Kioko, an ailing sister after payment delays by the Machakos County manze. So sister yake ni msick, so kuna venye nani Oga Obinna jana hapa alimsaidia akaweza kuraise 221,000 manze. That's good manze. Wakenya wanakuanga na hiyo roho ya kusaidia na hiyo ni fiti, at least itam support mahali. So tunaenda kwa huyu dem fulani anakuanga my mentor, napenda venye you think, anaitwanga Sanaipei Tande. So marriage is a choice, not a must. Not a must. Singer Sanaipei Tande says she comfortably dating a man who earns less than her. Affirming love over money. Mwenze mna impress love. Mwenze, yeye ana choose love over money manze. Kuna wase wengine walisema hivyo, wanataka msako na do, si ndio? So hiyo itaendelea, tutaendelea, tukiendelea mbele. Kama unataka kiti cha MCA, bunge, senate au governor katika Mlima Kenya, lazima upitie kwangu. Mimi ndio kusema chama kitakuwa DCP2. Ukija na Jubilee au chama kingine utaona moto. So this is the name of this Gachagua. Rigathi Gachagua alikuwa anasema hivyo. Like wewe ukitaka kusimama MP ama MCA, lazima uende tu na DCP. DCP ndio chama chenye unafaa ukuwe nayo na yenye itakusaidia sana kunini kupata ile kura. Mimi na run MCA Rongai manzi, so sijui nitumie chama gani, lakini mimi nitatumia chama cha Rongai, si ndio? We, that's a joke manze. So shukran for watching. Hizo ndo nimekuwa nazo for today.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka.
Last week I promised you guys will be together with Nadval, Jaden na nini. So Nadval ako Mombasa anajibamba huko.
Kaa uko unajua, unafaa ujue sahi form ni, yeah.
So tungeweza kushoot, and then Jaden pia ako busy mahali ka job kiasi kamemshika.
Mkenya TV.
That's why hayuko hapa na sisi, but God willing next week tutakuwa pamoja.
Form ni
So kitu naweza waambia manze, God bless sana na mkuwe na Wednesday poa manze. Keep it locked, keep it Mkenya TV show.
made in Kenya, Mkenya
Subscribe to my YouTube channel, Raw to 2000 subscribers. God bless sana na mkuwe na Wednesday poa.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka. Kaa uko unajua, unafaa ujue sahi form ni, yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV, the 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah. Ushajua form ni Mkenya TV.
Kabisa, TV nambari 1 ndani ya Rongai. Boom.